Bwana Yesu asifiwe na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake, neema yake ambayo Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumzie ujumbe huu siku ya leo ambao Mungu amenipa. Nilitoa tarehe 23 ujumbe ambao kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kuna mambo ambayo Mungu alikuwa amenionyesha kuhusu uchaguzi mkuu. Na wakati napoendelea kumwomba Mungu kuliombea taifa la Tanzania kuhusu hiyo uchaguzi, kuna Mungu akanifunulia siri moja na watu watakaosababisha machafuko yaingie katika taifa la Tanzania. Sio vyama vya upinzani ndio vitakaosababisha machafuko, bali ni chama tawala wakitumia jeshi la polisi, kufuruga au kuwanyanyasa wapinzani. Ukijaribu kuangalia katika mikutano yote, kila inapofika mikusanyiko kama ya upinzani, sana sana kama Chadema, unakuta watu wanakamatwa, viongozi wanakamatwa. Nikawa najiuliza, na maana CCM hawakoseagi wao, kwa nini tu wanakuwa ni wapinzani tu wanakamatwa, wapinzani wanakamatwa? Lakini kile wanafikiri kwamba wanakomesha, lakini hawajui kwamba wanatengeneza uchungu mbaya sana ambao ikija ikilipuka, hiyo moto haitazimika kwenye hii nchi. Jeshi la polisi, weni makini, msikubali kutumiwa vibaya. Hizo mnapowanyanyasa hao watu, nao ni raia wa Tanzania na wana haki yao, nao ni haki yao. Sijawahi kuona hapo hizo kama chama cha CCM hapo viongozi wanakamatwa tu ovyo ovyo hapo, au wanaenda wanapigwa wanaumizwa. Mpaka hata leo viongozi wa dini wamehofia maisha yao. Sio kwamba taifa ni salama, lakini kila mmoja hapo amehofia uhai wake, kwa sababu ukisimama tu ukisema kweli unauawa, unauawa. Na ndio maana wote hapo kama viongozi wa dini, kuna wengi watumishi hata wengine wa Mungu, mfano kama kina Askofu Gwajima hapo amezimwa. Kumbuka wakati bado hajaingia huko kwenye siasa, alikaa akitekwa, Alikaa akifuatiliwa, kisakwa kila kona, mpaka akakubali kuingia hapo CCM, ndio ikatulia. Kwa hiyo taifa si salama. Kwa hiyo watakao kuja kuleta hiyo furugu na kuamsha kitu kibaya kwenye hii taifa ni chama cha CCM wakitumia polisi. Biblia inasema kwenye kitabu ile cha Luka 3:14 inasema, askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msisulumu watu wala msishitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Hao maaskari walikuwa wanamuuliza maswali hayo. Kwa hiyo mimi napenda nisungumze na jeshi la polisi kwamba mtosheke na mshahara wenu, msiwe mnawasulumu watu, msiwe na wasingizia watu mashitaka za uongo. Kaeni kama hiyo chama hii CCM wanaotumia vibaya, naambieni nendeni mkafuruge, mkawanyanyase hao watu hapo, mkawakamate, mkawafuruge. Kaeni waambieni sisi hata na hao ni ndugu zetu. Kama hamuwezi kushindana hapo, basi futeni vyama vyote, ninyi bakini, kuliko hapo kumwaga damu sio na hatia. Mpaka leo hizo utekaji hapo, watu wanatekwa, wanauawa hapo watu. Wewe unafikiri ni nini hizo? Ni swala la siasa. Ni swala la siasa. Ingekuwa sio siasa hapo, mambo ya watu kuzungumza kweli, kama mfano mimi hapo, wewe unafikiri hapo wanaipenda? Lakini mimi nimeshaamua, kwa sababu Mungu siwezi, na inaumiza sana Moyo wangu naumia ninapoona watu wananyanyazwa hapo, watu hapo wanapigwa hapo, watu wanaonewa kila siku. Acha tuseme, maana Mungu ndio ameshika roho ya kila mmoja, na hakuna mtu atakayedumu kwenye hii dunia. Hata polisi ambao wanatumia nao hawadumu, hata wana usalama ambao wanatumia nao hawadumu. Yoyote ambao wanatumiwa kuua mwingine unao hutadumu. Yoyote ambao unatumiwa ili kuwateka wengine nao hutadumu. Kwa hiyo ujue kwamba hii nchi, hii dunia hii, kila mmoja anapita. Wewe ua, Biblia inasema wai kwa upanga naye atauawa kwa upanga. Kwa hiyo watu wa Mungu, taifa la Tanzania, fumbueni macho. Napenda niongee na jeshi la polisi. Msikubali kuwa mnatumiwa vibaya, maana mnatumiwa kweli. Msikubali kuwa mnatumiwa vibaya. Mna ubaguzi kubwa sana, mnatumiwa na maana naonekana ninyi ni ya chama cha CCM, ni chama tawala. Kwa hiyo mtu yeyote, mimi sina chama yoyote, hata ukija ukisearch hapa kwangu hapo ukuti hizo vitu hapo kama ya chama yoyote, mimi sio mwanasiasa yoyote. Mimi ni mtumishi wa Mungu, napenda nisungumze kweli iliyonyooka. Kama hiyo juzi hapo walipoanza tu kampeni, wamekamatwa, wamekamatwa kina Mbowe kina nani hapa wamekamatwa, alafu mnaanza kusingizia alikaa na shitakiwa huyu, alikaa na shida. Kwa nini hujakamata kabla ya tukio ya matukio kama hayo? Bwana usaidie. Tuombe sana taifa la Tanzania, maana CCM na jeshi la polisi ndiyo litakalo kuja kuleta matatizo ya mgawanyiko na furugu kwenye hii taifa. Kaini vizuri, msije mkaleta machafuko kwenye hii taifa. Vyama vya upinzani havitaleta, chama tawala wakitumia polisi, wakitumia polisi ndio watakao kuja kuleta machafuko, maana watu hawatavumilia hiyo unyanyasaji kila siku, hawatavumilia. Ipo siku ambayo hutazania ndio watainuka watu. Bwana usaidie. Mwenye sikio na asikie neno hili katika jina la Yesu Kristo, amen.